Well, mtazamaji wetu wa The Sniper One Television, Mungu akubariki sana, Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Elasto Lucas, ni mwana wa The Sniper One Fresh Yaradi, na kama jinsi ambavyo umezoea kuniona mahali hapa katika kipindi pendwa kabisa cha ni Operation Maalum na The Sniper One Fresh Yaradi. Kama jinsi ambavyo umekwisha kuzoea, unatuona tupo kama jopo, lakini leo nashangaa ni kwa nini mwinjilisti yuko peke yake leo, na ni kwa nini kuna viti vitatu viko wazi. Nini kimetokea? Kuna nini kinaendelea? Mtazamaji wetu, usikae mbali na TV yako, kwa sababu muda si mrefu wana wa nabii watatinga mahali hapa, watakuja mahali hapa kukuambia ni operation gani ambayo mtumishi wa Mungu The Sniper ni Fresh Yaradi yuko nayo wiki hii. Usikae mbali na TV yako, muda si mrefu na watambulisha mahali hapa, na nikianza na wa kwanza kabisa, inawezekana maana umeshawaza kwamba hivi leo yuko nani, eh? Leo wamevaeje vaeje? Leo kuna mrembo gani anatokea mahali hapa? Hey, hey. Utakwenda kumjua muda si mrefu. Nikianza na mrembo wa kwanza, amepigilia vitu ambavyo ni vikali, ukiviangalia unasema ai, hey. Wa kwanza tumkaribishe maadamu huyo amependeza, huyo ni misi sana huyo. Madam, karibu sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana madam, umependeza sana, umependeza sana.
Thank you so much. Asante sana Mwinjilisti. Nawe pia.
Yeah. Naona nywele yako imevuka, eh? Piga ile kitu fulani hivi. Ubarikiwe sana madam.
Thank you so much.
Karibu sana.
Asante sana.
Amen.
Amen.
Mtazamaji, najua umezoea kumuona katika kipindi hiki cha ni operation maalum na The Sniper na The Sniper One. Lakini pia umezoea kumuona sehemu kwenye kipindi cha mahusiano na ndoa, eh? Wakati ule kulegeza sauti, oh my baby, oh my honey, hey my love. Wakati ule pale sasa. Ukimkuta wakati ule pale anakuwa na sura tofauti, lakini hapa anakuwa na sura nyingine tofauti. Lakini kule ni wakati wa wakubwa wakubwa. Lakini leo tupo na operation maalum ya The Sniper na The Sniper ni Flash Hadi. Sasa kuna viti viwili vimesalia. Nani anafuata? Ni mrembo gani anakuja? Pia anapatikana kwenye kipindi gani? Au je, ni mgeni au ni mwenyeji? Utakwenda kumjua. Wa pili ni mtambulishi. Are you ready? You are welcome. Madam huyo amependeza, huyo ni mrembo sana huyo. Madam, karibu sana. Karibu sana.
Asante, asante,
Mungu akubariki sana.
Karibu madam. Yeah.
Binafsi nimefurahi sana kwa kuona.
asante.
Leo tena tuko mahali hapa ni twiga wetu.
Twiga wetu.
Unaelewa vizuri? Wanasema mlimbwende wetu. Unaelewa vizuri? Umepigilia kitu kinawakawaka. Ukicheki hivi nikawaza pengine hivi, je, ni Miss Tanzania au Miss Uganda? Hivi ushawahi kushiriki mashindano ya Miss Miss?
Sijawahi.
Ushawahi? Ah, kumbe mafuta ya baba ameniongoza vizuri.
Mm.
Yes, mtazamaji wetu, mambo ni mazuri sana. Na sasa kimebaki kiti kimoja.
Yeah.
Je, ni nani anakuja kukaa mahali hapa? Je, kitamtosha au yuko lakini kitamtosha.
Eh.
Namna kuongea jinsi kwamba hivi, je, ni nani? Ni nani anakuja mahali hapa siku ya leo? Sasa kwa makofi na vigelegele wetu kwa pamoja tumkaribishe maadamu huyo amependeza, huyo ni mrembo sana huyo.
Eh. Amependeza. Mrembo sana.
Madam, karibu sana.
Madamu huyo.
Mungu akubariki sana madam.
Amen.
Karibu madam.
Barikiwe sana madam.
Asante, asante.
Yes, ni pastor. Kusema kweli pastor wetu ni mcheshi sana.
Sana sana.
Pastor, kusema kweli mimi kwa Kiingereza nasema I'm proud of you.
Yeah.
Thank you. Thank you.
Na
Last born wetu. Last born wetu.
last born wetu. Uje mtazamaji, Yesu atakwambia nini?
Mm.
Yaani basi tu pastor, Mungu akubariki sana.
Amen.
Karibu sana. Yes, leo tuko pamoja tena kwenye kipindi cha operation maalum na The Sniper One.
Asante sana. Mm. Mm.
Yes. Mtazamaji wetu, kama jinsi ambavyo unavyoona jopo imetimia. Sasa jipange, kuna mambo mazuri ambayo tunakuja kukuambia muda si mrefu. Je, kwa madam amebeba nini? Kwa madam amebeba nini? Kwa madam amebeba nini? Muda si mrefu watakwenda kujitambulisha majina yao, lakini kumbe sasa wakati huu hapa nataka nikutambulishie rasmi sasa operation ya wiki hii, na ningependa nisianze peke yangu, twende kwa pamoja. Umeelewa vizuri? Je, operation ya wiki hii inaitwaje? Nasema kama mara tatu, sawa? Je, operation ya wiki hii inaitwaje? 1, 2, 3.
Money,
Twende. Money power.
money power.
Tena money power.
Money power.
Tena money
Money
Money power.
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 Sasa hiyo ni kwa Kiingereza au kwa Kinyakyusa. Umeelewa vizuri? Kwa Kiswahili inamaanisha
Eh.
Nguvu ya pesa.
nini?
Nguvu ya pesa.
Nguvu ya pesa, si ndio hivyo?
Yes.
Yes, mtazamaji wetu, wiki hii hapa mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi amekuja na operation kubwa kabisa ya kinabii inaitwa Money Power
Power.
Power ya
au nguvu ya pesa.
Ya pesa.
pesa.
Je, katika operation hii nini kimo ndani yake?
Mm.
Na ni kwa nini mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi amekuja na operation hii? Ni kwa nini akwambie mambo ya pesa?
Mm.
Mtu mwingine anaweza kwamba hivi, ni kwa nini asituhubirie habari za Yesu?
Mm. Yes.
Unaelewa vizuri? Ni kwa nini asituambie kwa habari za wokovu?
Mm.
Unaelewa vizuri?
Mm. Kwenda mbinguni.
Na kwa nini asituambie habari za kwenda mbinguni? Ni kwa nini atuambie habari za nguvu ya pesa?
Mm.
Kuna nini ndani yake?
Mm.
Mtazamaji wetu, kumbuka fedha na dhahabu vyote ni mali ya nani?
Ya Baba.
Ya Bwana.
Ya Baba, si ndio hivyo?
Mm.
Kwa sababu fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana, ndio maana mtumishi wa Mungu The Sniper, yeye kama mtumishi wa Mungu, yeye kama mwana wa Mungu, yeye amekuja kukwambia nguvu ya pesa.
Mm.
Ni kwa nini Baba aliyemtuma, yani Mungu aliyemtuma, ni kwa nini amempa ujumbe wa wiki hii kwamba nguvu ya pesa kuna nini ndani yake? Muda si mrefu tutakuja kukwambia. Lakini kabla ya kuendelea mbele sana, ningependa waweze kujitambulisha majina kila mmoja mmoja, halafu sasa ndio baada hapo tuweze kuendelea. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii naanza kule.
Amen. Mm. Mm.
Yes,
Ehe.
Ehe.
madam, karibu sana.
Mm.
Asante.
Amen.
Shalom shalom, mpenzi mtazamaji wa The Sniper One Television. Kwa majina naitwa Johanna Mgasa, ni pasta kutoka kanisa la Gathering of Eagles.
Amen.
Amen.
Pastor, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akuinue katika jina la Yesu. Amen. Mtazamaji wetu, huyo ni Pastor Johanna Mgasa.
Yeah.
Yes, Pastor Johanna Mgasa. Alafu jina lako limekaa kama mwandishi wa habari fulani hivi. Jina langu ni Pastor Johanna Mgasa. Johanna. Yaani limekaa kimadode fulani hivi. Ubarikiwe sana.
Amen.
Amen. Mtazamaji wetu, kuna mwingine sasa ni mlimbwende wetu yuko mahali hapa, atakwenda kujitambulisha jina lake ni nani, tuweze kumfahamu. Karibu sana madam.
Asante, asante.
Amen.
Shalom mpendwa, kwa majina naitwa Merina Milikioli, napatikana katika Gathering of Eagles, ni mwana wa nabii mahali hapa.
Amen. Yes, mtazamaji wetu huyo ni Melina Melchior. Unatakiwa ulegeze ulimi kidogo. Melina Melchior. Unaelewa vizuri?
Yeah. Marina.
Marina Melchior.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Una sio kukaza.
Usitamke Kichaga.
Usitamke Kichaga wala kia.
Merina Merikiori.
Kama unakula ndafu au unakula ndizi yenye mtoli, si ndio? Okay, mtazamaji wetu sasa tunakwenda kuhitimisha na madam.
Yeah.
Kwa ni utambulisho kwanza, usisikie kuhitimisha kwanza tunamaliza, ndio tunaanza.
Mm.
Yes, madam karibu sana.
Asante sana mwana wa nabii. Kwa majina naitwa mwana wa nabii Mwalimu Devota Kimei, natokea kanisa la Gathering of Eagles, na wote kwa pamoja hapa tuko chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Joshua Makondeko.
Amen.
Yeah.
Amen. Mtazamaji wetu, huo ni utambulisho mzuri sana. Ni wana wa The Sniper ni Flash Radi, na tuko mahali hapa kukuletea habari kubwa na nzuri ambazo wiki hii hapa mtumishi wa Mungu The Sniper yuko nazo. Sasa iko hivi, namna ya kuweza kufika mahali hapa kanisani ili uweze kufika mahali hapa na ili pia uweze kupata huduma kwa mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi, maana kuna mtu mwingine operation inavyoendelea anatamani pia aweze kufika na yeye.
Mm.
Elewa vizuri?
Yeah. Mm.
Yes, utatupigia kwa simu namba 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Hizo ni namba za kupiga ili pia mhudumu wa Nabii Joshua Makondeko aweze kukuelekeza ufike mahali hapa ili na wewe pia uweze kushiriki operation ambayo rasmi inakwenda kuanza siku ya Alhamis.
Amen.
Lakini mtumishi wa Mungu ameitangaza kuanza siku ya Jumapili, ambapo sisi kama wana wa nabii tunatangulia kukwambia ni nini ambacho wiki hapa kipo.
Amen. Mm. Yes.
Lakini pia mtazamaji wetu, iko hivi. Kwa hiyo unatamani uweze kupata huduma ya mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi, ili wakati ambapo akiwa anaokomboa wengine, wakati ambapo wengine wakiwa wanaokolewa kutolewa katika umaskini, si ndio hivyo?
Mm. Mm. Mm.
Kutolewa katika aibu, kutoka katika magonjwa. Unajua pia kukosa hela ni ugonjwa.
Ah, Mkubwa wa
Unaelewa vizuri?
Wa pressure.
moyo.
Unaelewa vizuri? Yes. Wakati ambapo sasa nabii akiwa anawakomboa watu, unaelewa vizuri?
Ugonjwa wa moyo. Yeah.
Kuna mtu mwingine hapa anatamani pia aweze kushiriki na pia yeye pia aweze kuokolewa, atolewe katika umaskini, kwenye ugonjwa wa kukosa hela, na pengine uko mbali, na pengine ukiangalia majukumu yako yamekuzongazonga, lakini unatamani uweze kupata huduma ya mtumishi wa Mungu The Sniper One.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Nabii Joshua Makondeko ametoa utaratibu mzuri sana, ambapo wewe ukitaka nabii aweze kukuhudumia hata huko huko uliko, utatuma sadaka ya twende tukamuone nabii.
Yeah. Mm.
Hii sadaka kiwango ni kuanzia shilingi 50,000, unatuma katika namba ya M-Pesa ambayo ni 0763 191921, au kwa njia ya lipa namba ambapo namba ni 56 76 89 1, au kwa njia ya Equity Bank ambapo account namba ni 300 311 111 70 76, na jina katika namba zote hizo hapo ni Joshua Makondeko.
Mm. Mm.
Baada ya kutuma, nabii anakupigia simu, anakuhudumia huko huko ulipo. Lakini pia kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi najiungamanisha tu na operation ya wiki hii, ambapo wakati ambapo mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi anapokwenda kuwakomboa watu, kuwatoa katika umaskini, aweze kuwamilikisha pesa, basi na mimi Niweze kupata neema hiyo, niweze kutoka katika umaskini.
Yeah. Kutoka, yeah. Yeah.
Basi unaweza kutuma sadaka yako, sadaka yako yoyote lakini nzuri, ya imani ya kujiungamanisha na neema. Unatuma kwa imani, unasema kwamba najiungamanisha na operation hii ili wakati ambapo mtumishi wa Mungu anapowakomboa wengine na mimi niweze kukombolewa.
Yeah.
Sadaka yako utatuma katika namba ambazo pia nimekutajia, lakini pia kwenye skrini zitapita mahali hapo utaziona. Unatuma katika namba hizo hapo, halafu na Mungu wa The Sniper One atakuonekania katika maisha yako.
Amen.
Amen.
Sasa mtazamaji wetu, kumbuka operation ya wiki hii ambayo mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flasharadi amekuja nayo ni inaitwa Money Power au nguvu
Power ya
Ya pesa.
ya pesa.
pesa.
Sasa ndani ya nguvu ya pesa au katika operation hii mtumishi wa Mungu ana maana gani? Ujue sisi hatuwezi tukaelewa ile kiundani zaidi.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Sisi tunakuja kama watangulizi,
Yes.
Yes.
lakini baba aliyebeba operation yeye anaelewa kiundani zaidi.
Zaidi.
Yeye atakwenda kuchimba zaidi. Sisi tunakupa kama utangulizi, lakini yale ya ndani ndani anakuja nayo mtumishi wa Mungu The Sniper ni Fasharadi, na utakwenda kuona live kabisa kwenye TV yako jinsi vile ambavyo mtumishi wa Mungu atakavyokwenda kufundisha mafundisho ya maana kabisa ambayo yatakwenda kukuinua na kukutoa hapo ulipo uweze kwa yule ambaye Mungu amekukusudia.
Amen. Amen.
Sasa nataka niende kwa mwana wa nabii mmoja mmoja aweze kukuambia wiki hii mtumishi wa Mungu The Sniper ni Fasharadi kwa nini amekuja na operation ya nguvu ya pesa. Nikianza na mwalimu Devota Kimei, karibu sana mtazamaji, uko mahali hapa natamani kuweza kuelewa kwa nini nguvu ya pesa, kwa nini money power?
Yeah. Ndio.
Karibu sana mtumishi.
Nipende kumsalimia kwanza mtazamaji ambaye anatutazama saa hii na wakati huu, na niweze kumtakia kila laheri kwenye maisha yake, niweze kumtakia baraka zilizo kubwa sana katika maisha yake,
Amen. Amen.
Amen.
na nipende kusema kwamba tuko mahali hapa kwa sababu tunaye nabii, na tunaye nabii ambaye anatuongoza katika njia ambazo zinapasa.
Amen. Yes.
Unapokuwa na nabii anayekuongoza kiroho tu, lakini hakuongozi kimwili, nako panakuwa na changamoto.
Ndio. Yes.
Mtumishi wa Mungu lazima atusaidie namna ambavyo tunaweza kuongozwa kiroho, lakini pia tuongozwe kimwili.
Amen.
Kwa sababu kiroho tunatarajia kwenda mbinguni, sawa eh?
Yeah.
Lakini kimwili bado tunaishi.
Yeah, kweli kabisa.
Unaelewa
Yes.
Ndio.
kwamba yani we mtumishi anakuambia tu omba, sali, unatakiwa uwe wa rohoni, unatakiwa ujue maombi, achana na mambo ya pesa, usipende pesa. Lakini kumbuka tunaishi.
Yes, kweli kabisa.
We ambaye unaambiwa usipende pesa, una watoto.
Ndio. Ndio.
Hao watoto wanatakiwa ada.
Ni kweli kabisa.
Unaelewa? We ambaye unaambiwa usipende pesa, unatakiwa kula chakula.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu usipokula, yani kama utafunga sana utaenda 40, utaenda 50, unaweza ukaenda hata 90.
Ndio. Yeah.
Lakini sidhani kama unaweza ukazidisha hapo.
Yeah, ni kweli kabisa.
Sawa eh? Utajikuta umefanya nini? Umekata kamba.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Na hatutaki mtu akate kamba atuachie majukumu.
Yeah, ni kweli.
Una sawa?
Yeah.
Kama wewe unaimba kwamba twende kwa Baba, unaomba Mungu, Mungu tunaomba urudi, Yesu tunaomba urudi, ni ukweli atarudi kabisa, lakini hakikisha anaporudi kukuchukua hautuachii majukumu.
Ni kweli.
Usije ukatutoroka.
Ni kweli.
Umeelewa?
Ndio.
Usituachie nini?
Majukumu.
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 Ndio.
Kwa maana hiyo sasa watoto kwenda shule ni pesa.
Ni pesa.
Ukikaa kwenye nyumba, kuna watu hapa ni watumishi, wana makanisa, lakini kwenye hayo makanisa pamoja na kwamba ana huduma lakini kapanga.
Yes. Ndio. Ni kweli, yeah.
Eneo la kanisa kapanga, eneo analoishi kapanga.
Ndio. Kapanga, ndio.
Unaelewa?
Yeah.
Hajajenga.
Ndio.
Tunaelewana mpaka hapo?
Ndio.
Lakini mtumishi huyu huyu pia anatamani kwenda kutembelea waumini, anatamani kwenda kutembelea wagonjwa, lakini anashindwa kwa sababu hana usafiri.
Ndio. Hana usafiri, yeah.
Sijui naeleweka.
Yes, yes, yes.
Yaani anashindwa kwa sababu hana nini?
Hana usafiri.
Hana usafiri. Huyu mtumishi wakati mwingine mke wake ni mjamzito, anatakiwa kwenda kujifungua, lakini mama mtumishi anashindwa kwenda kujifungua kwa wakati kwa sababu hana nini?
Ndio. Ndio. Hana pesa.
Mume hana pesa.
Yeah.
Unaona? Tulisikia kipindi kuna wimbo aliimba Abiudi. Ule wimbo unaweza ukaona kama vile ni wimbo ambao ni wa kawaida, lakini ndani una machungu.
Ndio.
Sana.
Mtumishi Abiudi aliimba, yani inafika mahali mke wake anataka kwenda kujifungua, hana kitu.
Hana kitu.
Hana kitu.
Unaelewa? Na kuna wakati ambako unatamani kumtumikia Mungu, watu waje, wawe wengi, lakini hema lako ni dogo.
Ni dogo, ya.
Na ili uweze kupanua hema inahitaji nini?
Pesa.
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 Hata kama utasema tunahitaji nguvu ya Mungu, ni utahitaji nguvu ya Mungu, lakini tofali halitadondoka mbinguni.
Ni kweli, ya.
Simenti haitadondoka mbinguni.
Kweli kabisa.
Hiyo sijui nondo haitadondoka mbinguni.
Kweli kabisa.
Kila kitu utakachokitaka kwenye ujenzi wa kanisa kinahitaji nini?
Pesa,
Pesa.
Pesa.
ya.
Kwa hiyo wakati mwingine tumekuwa na ile roho ya utoto.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Tumekuwa na roho ya nini?
Ya utoto.
Ya utoto ambayo imetufanya tunaishi kama watumwa.
Ndio.
Unaona? Hebu tuangalie kitabu kile cha Wagalatia.
Amen.
Tuangalie kitabu kile cha Wagalatia mlango ule wa 4, kuanzia mstari wa kwanza unasema, lakini nasema ya kuwa Mrithi.
Amen.
Nani huyo?
Mrithi.
Mrithi.
Ndio.
Sisi tunaye baba.
Ndio.
Baba yetu ni Mungu.
Yes.
Na Mungu ndiye mwenye mali zote.
Yes.
Yaani tunaambiwa kwamba mali na pesa na dhahabu na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya nani?
Ni mali ya
Ya Bwana.
Ya Mungu.
Bwana.
Sawa?
Yes, yeah.
Na sisi ni watoto wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Yeah.
Ina maana sisi tunatakiwa turithi kutoka kwa Baba.
Mungu. Yeah.
Sawa? Kwa hiyo kama sisi ni warithi tunaambiwa ya kwamba, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na nani?
Ndio. Amen.
Na baba.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo sisi wakati mwingine tunakuwa na utoto sana.
Ndio. Ndio.
Tunakuwa na kulalamikia na kulalamika pale ambako tunahubiriwa habari za nini? Za utoaji.
Za pesa. Ndio.
Niwaambie tu watazamaji ambao wananiangalia, ili uweze kukua kiroho unahitaji pesa.
Ndio. Ndio, yes.
Sawa eh?
Ni kweli.
Unahitaji pesa kwa sababu ili mali zako ziweze kulindwa unatakiwa utoe fungu la 10. Mali zako zipate nini?
Yeah, ni kweli.
Ulinzi.
Ulinzi, yeah.
Ili uweze kuishi vizuri unahitaji pesa.
Yeah, ni kweli.
Sasa tumejikuta ni watu wale wa manunguniko.
Ndio.
Ukienda kanisani ukisikia sadaka unanungunika.
Ni kweli.
Ukienda hospitali ukiambiwa ni matibabu unanungunika.
Yeah, ni kweli.
Matibabu ni ya gharama.
Ni kweli.
Ukiambiwa kula vizuri unanungunika, diet ni gharama.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Lakini manunguniko hayo yote ni kwa sababu ya utoto.
Yeah.
Hatutaki kuambiwa habari za nini? Za pesa.
Yes.
Mimi nataka nimwambie mtazamaji ambaye anatutazama, tunatakiwa tuwe na pesa ili tuweze kuyaendesha maisha.
Ndio. Amen.
Sisi ili tuweze kuwavutia watu katika Ukristo, tuweze kuwavutia watu kuja kwa Bwana, lazima tuwaonyeshe maisha ambayo pia yanapendeza.
Ndio. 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 Yes.
Haiwezekani unaenda kumhubiria mtu viatu vimeenda upande, umevaa suti imechanika, alafu unamwambia njoo kwa Yesu, Yesu anakupa kila kitu, ndugu yangu acha, njoo kwa Yesu.
Kimeenda upande. Yeah. Ni kweli.
Unajua anakuangalia hata wewe. Hata wanafunzi wa Yesu waliamua kuacha vyote wakamfuata Yesu kwa sababu waliona Yesu ana kitu.
Yeah, yeah, yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwahubirie watu, watu waje kwa Kristo kwa sababu waone yale maisha yetu, ule mfumo wetu wa maisha.
Yes. Amen. Amen.
Ukimwambia kwa Yesu kuna raha, anakuelewa.
Yes.
Ukimwambia kwa Yesu utakula vizuri, anakuelewa.
Ndio. Anakuona kwanza wewe.
Anakuona kwanza wewe.
Yeah.
Ukimwambia kwa Yesu kuna gari, anakuelewa. Mwinjilisti Erasto sasa hivi ukipita hapo ukashuka kwenye V8 yako, ukapaki hapo, ukachukua maiki yako, ukaanza kuwahubiria watu, watu watakusikiliza zaidi kuliko vile ambavyo tutaenda tukiwa yani tuko mikono mitupu, umeshika Biblia, umejichokea, majasho manini, watu wanatuona kama ni ombaomba.
Ndio. Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah.
Omba omba.
Unaelewa? Yaani imefika mahali wa Kristo tunaonekana kama ni ombaomba.
Yeah.
Lakini ni kwa sababu gani? Hatutaki kusikia habari za nini? Za pesa.
Za pesa, yeah.
Kuna mtu ambaye unaumwa hapo sasa hivi ambaye unanitazama, umeshindwa kupata matibabu kwa sababu huna nini?
Una pesa.
Pesa.
Yeah, ni kweli.
Jamani, kuna nguvu ya pesa.
Yes.
Pesa inaleta heshima.
Yeah, yeah, ni kweli.
Hata kama hujasoma, ukiwa na pesa, pesa inakupa heshima, pesa inakupa ulinzi.
Yeah. Yes.
Utaangalia hata makanisani, matajiri hawaombewi wakaanguka anguka ovyo.
Yeah, hamnaga hiyo.
Lakini maskini utaona yani wakiombewa kila siku ni samasoti.
Yeah.
Keke. Kwa sababu gani? Maskini ana roho ya wivu.
Ndio.
Maskini ana lipepo la wivu limejaa. Lipepo la manunguniko limejaa.
Na uchoyo.
Lipepo la malalamiko limekaa.
Lipo.
Lipepo la uchoyo limekaa.
Limekaa.
Lipepo la masengenyo limekaa.
Limekaa, yeah.
Akimuona mtu amevaa vizuri tu, hey, sasa ndo kwa nini aje na hiyo nguo hiyo kanisani? Akimuona mtu amefanya hivi, sasa ndo kwa nini amefanya hivi? Akimuona mtu amebadilisha gari, yani hizo hela anabadilisha magari hivyo jamani, si akauze tu awape yatima. Yesu alisemaje? Huyu mwanamke ameniletea haya mafuta, amenipaka kwa sababu ananiandaa kwa nini?
Yeah.
Kwa maziko yangu.
Amen.
Maskini mnao kila siku, lakini mimi hamnaye kila siku.
Yeah. Kila siku, ya, ni kweli.
Kila siku.
Waumini tukiwa na pesa tutatunza wachungaji wetu.
Yes.
Wachungaji wanashindwa kutuombea kwa sababu wao wenyewe wana matatizo.
Yeah, yeah.
Unaona, wakati mwingi mchungaji anatakiwa awe kwenye maombi, anatakiwa awe mlimani kama baba yetu, anatakiwa awe mlimani. Lakini kuna wakati unakuta mzee anawaza labda kuna hiki kinatakiwa, kuna hiki kunatakiwa, na saa nyingine tunakuwa tunashindwa kusupport kile kitu ambacho mzee anatakiwa afanye nini, akitekeleze. Kwa hiyo waumini tukiwa ni wale waumini ambao tuna pesa, tukiwa ni wale waumini ambao tuna maisha mazuri, tunamsaidia pia mchungaji wetu kuweza kuhubiri injili vizuri na kutuhudumia kiroho vizuri.
Yes.
Tuhakikishe wachungaji zetu wanakula nini.
Ndio.
Wewe mchungaji anakuhudumia kila siku. Biblia inasema kwamba atakupandia vya rohoni na wewe utampandia vya mwilini.
Vya mwilini.
Za mwilini, yeah.
Vya mwilini ni pesa.
Yeah, kweli kabisa.
Yeye anakupandia vya rohoni ni karama, lakini vya mwilini ni nini?
Ni kalama, yeah.
Ni
Ni pesa.
Ni pesa.
pesa.
Yes.
Hauwezi kwenda supermarket kununua mchele kwa riba saka yeke.
Ni kweli. Haiwezekani.
Ukienda pale ni cash, unapewa nini?
Yeah. Unapewa.
Unapewa mchele.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, watu wa Mungu, Baba yetu ameandaa hii operation maalum kwa wale wote ambao unasema mimi nimechoka maisha ya umaskini, mimi nimechoka maisha ya kudharauliwa, mimi nimechoka maisha ya kuchekwa.
Ndio.
Leo nilikuwa naongea na Pastor Joanna namwambia unajua hii operation ni nzuri sana. Kwa
Yeah.
Mm.
sababu nikamwambia hebu imagine unaenda ukweni.
Mm.
Yaani wewe saa 11 umeshaamshwa.
Mm.
Amka ukaoshe vyombo wewe mke wa Steveni.
Mm.
Saa 11. Kukitokea msiba, vyombo vyote vinawekwa pale.
Yeah.
Mm.
Mwambieni mke wa Steveni aoshe hivyo vyombo.
Mhm.
Unaona? Kwa sababu gani? Una pesa.
Una pesa.
Pesa.
Lakini ukiwa una pesa ukweni, umeacha mikate,
Huwezi kuamshwa. Ndio.
Mm.
umeacha mchele, umeacha mafuta, yani kila kitu kipo,
Mm. Mm.
Ndio.
gesi ipo, umelala.
Yeah.
Kwanza wanasema msipige kelele, mwali wetu amelala,
Simwamshe, amepumzika.
Mm.
Yeah.
amepumzika. Lakini ukiwa huna hela, hebu muamsheni jamani. Nikawa namwambia jamani, tunahitaji pesa. Yaani kuna namna ambavyo pesa inatuheshimisha.
Amen.
Yeah.
Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye anapitia changamoto, huwezi kupeleka mtoto shule, umechoka maisha ya kupanga, umechoka maisha ya chini, umechoka kupanda daladala, ni muda wako ambako Prophet Joshua Makondeko anaenda kuondoa ile roho ya umaskini na kukuwekea nguvu ya nini?
Ya pesa.
Ya pesa. Mimi nadhani namshukuru mtazamaji na kwa
Amen.
Amen.
kunisikiliza.
Amen, amen,
Amebarikiwa sana, barikiwa sana mwalimu.
Asante sana, asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Mtazamaji, wakati mwalimu alipokuwa anaongea, nakumbuka nabii wetu hapa The Sniper One aliwahi kutoa mfano mmoja hiyo, akasema hivi kule Uchagani kule, sawa?
Mm.
Kukiwa kuna kikao cha familia, sawa? Alafu Kimario hana hela, sawa?
Mm. Mm.
Wanyamaza.
Akiinuka hivi atoe hoja, sikio wewe Kimario,
Kaa chini.
Nyamaza.
kaa chini. Kwa hiyo pesa inakupa heshima, eh?
Mm.
Yeah.
Pesa inakupa sauti, pesa, nguvu ya pesa.
Mm. Mm.
Maana nini?
Power.
Power.
Money power. Ni operation ya baraka sana ambapo mtazamaji hautaki kupanga kukosa.
Yeah.
Na ukumbuke lengo la operation hii hapa ni ili mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi aweze kukufungua, akutoe katika roho ya kutokumiliki, eh?
Yes. Mm.
Akupe roho ya kumiliki, uwe na pesa.
Yeah.
Mm.
Pesa ni jawabu la mambo yote.
Yote.
Amen.
Pesa jawabu la nini?
La
La mambo
Mambo yote.
mambo
yote. Mambo yote.
Amen.
Sasa mtazamaji wetu, wakati huu hapa twende pia kwa dada yangu hapo Melina Melchior, eh?
Mm.
Melina Melchior.
Yeah.
Dada Melina, Bwana Yesu asifiwe.
Eh, amina amina.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Amen, amen. Madam Mwalimu Devota ametoa mchango kwa habari ya operation ya wiki hii hapa ya Money Power au nguvu ya pesa.
Mm. Ya pesa.
Labda wewe pia katika kile ambacho madam amechokiongelea au katika operation hapa pia, labda wewe pia umepata maono gani ya kwamba watazamaji watakwenda kufunguliwa kwa namna gani katika operation hapa? Karibu sana.
Asante, asante. Nguvu ya pesa. Yaani mi nimeona kwa mtazamo mkubwa sana.
Yes. Ndio.
Maana maisha ya leo na maisha ya sasa bila pesa, yaani ni kazi, unaishi maisha magumu sana. Ukiwa hauna hela unadharaulika, yaani unaonekana wewe si kitu.
Yeah, kweli.
Yaani unapita hivi, unaweza ukawa katika familia, unasema ngoja nimpigie mama, nimsalimie au baba. Anapopokea ile simu alafu anaona hukumwambia hata nikutumie chochote.
Yeah.
Anakuwa yani anajisikia vibaya na kuona kama ni mtu ambaye yani usiyefaa.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Lakini akitokea mtu ana hela unasikia niambie mwanangu, unaumwa, unafanya nini?
Yeah.
Yani anakuwa yani inapokelewa kwa haraka.
Tena simu inapokelewa kwa haraka
Kwa hiyo yani mtazamaji wetu unapoona hili tangazo ya kwamba yani nguvu ya pesa, ufike kwa haraka, fika. Yani mimi naona hata Jumapili ni mbali, natamani ingekuwa hata kesho ili nije nipewe ile nguvu ya pesa.
Mm.
Amen.
Maana unapokuwa na pesa, yani unakuwa jasiri, una nguvu.
Yes.
Yeah.
Ukiwa huna pesa, unakuwa mnyonge, yani mnyonge, ueleweki, yani ueleweki kwa lolote.
Mm.
Nashukuru kwa hilo, asante.
Amen.
Nimekumbuka kwenye familia.
Ndio.
Kwa mfano labda mmetoka huku mjini, mmerudi kijijini. Kuna wale watu unakuta tuna watoto. Kwa hiyo kuna yule mtu ambaye sasa ndo mwenye watoto alafu ana pesa. Alafu kuna yule una watoto alafu una pesa.
Una pesa.
Jamani, ukifika kijijini watoto wako watanyanyasika.
sana.
Yaani yule mwenye pesa, yani mtoto wake hata akikanyaga tu kitu. Mtoto jamani, mwangalie.
Yeah.
Ataumia.
Ataumia, mwangalieni. Jamani, mtoto akifanya hivi, mtoto akilia kidogo kila mtu ameshamkimbilia. Mtoto wa mwenye pesa huyo akilia tu kidogo kila mtu ameshamkimbilia.
Ndio.
Jamani, amefanya nini? Amefanya. Sasa yule ambaye hana pesa, mtoto wake hata akifanya kitu, toka hapa.
Ni hatari sana.
Mtazamaji wetu, mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi amepokuja na operation hii ya ni lengo ni kuondoa aibu.
Hiyo ndo aibu.
Anakuondolea aibu.
Yeah.
Ujue usipokuwa na hela, mtazamaji wetu, usipokuwa na hela ni swala lingine, sauti unakosa, kibali unakosa, yani katika maeneo yote.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana hata wakati ambapo Melina alivyokuwa anaongea kwamba habari ya wazazi, kwamba ukiongea na mzazi wanakusikiza maneno yote, lakini Ukimaliza afu usiambie kwamba nakutumia hata
Mm.
Unatumia chochote.
kiasi fulani.
Imethibitishwa.
Hey, haoneka yani yale maneno yanafutwa sha, yanaondoka. Au sio hivyo tu, eh? Mtu kama una baby, sawa? Una baby, sawa?
Mm.
Baby, eh?
Mm. Mm.
Kwa mfano, sawa? Kwa mfano.
Mm. Mm.
Unajua madam hapa ipo kwenye kipindi cha mahusiano na ndoa.
Yeah.
Kwa mfano, sawa? Ukiwa kwa mfano, ukiwa na warembo mmoja kati ya hawa hapa, sawa?
Mm.
Mmoja kati ya hawa hapa.
Mm. Mm.
Wala hapa sasa naongea na wanaume, sawa?
Mm. Mm.
Mwanaume, sawa?
Mm. Mm.
Mwanaume ndugu yangu, ukitaka pia zile baby, honey, my sweetie zitoke kwa mpenzi wako, lazima useme imethibitishwa. Umeelewa vizuri? Eh. Lakini message tamu, lakini maneno mazuri ati bebe, yaani wewe mwanaume mwambie mwanamke tena nakupenda, afu hamna hata hela.
Hiyo message tamu.
Mhm.
Kabisa ni kama ni mama, yani maneno kama hayana maana yoyote vile. Lakini usipomwambia kwamba nakupenda, alafu akaona neno imethibitishwa. Yeye mwenyewe akamwambia baby, you I miss you.
Hata kama alikuwa hakupendi, atakupenda kwa lazima tu.
Hey, anakupenda kwa lazima. Kwa sababu gani? Unatoa. Umeelewa vizuri?
Mm. Mm.
Kuna video moja mtu alitumiwa message akaambiwa nakupenda sijui nini nini.
Mm. Mm. Mm.
Yule dada akaanza, nimeshakwambia sitaki wanaume wafupi bwana, wanaume wafupi mimi niwapeleke wapi sijui nini nini.
Mm. Mm. Eh. Eh, eh. Eh.
Yule kaka akatika akatuma message 100,000 pa
Mm.
Mm.
yule kaka akapiga tena, jamani, nimekwambia nakupenda.
Mm.
Nimeshakwambia, niambia nakupenda, sasa ndio umenitumia pesa mimi nimeshakwambia. Akaona hapa haifai, akatuma 500,000.
Akatuma nyingine.
Uliona? Akatuma 500,000 pa, akamwambia umesemaje, kwani uko wapi sasa hivi?
Eh. Mambo.
Kwani uko wapi sasa hivi?
Eh, eh.
Alivyoona ehe, hapa kashalegea, akaongeza pa,
Nguvu ya pesa.
Eh.
ikafika 1,500,000.
Eh.
Akamwambia mimi nilikuwa nakutania bwana.
Eh, eh.
Uko wapi sasa hivi? Kwa hiyo pesa ni kama oili au grease.
Ya, inalainisha. Yeah.
Inalainisha mambo.
Inalainisha mambo.
Yeah.
Moyo uliokuwa mgumu unalainika.
We.
Unalainika.
Jamani. The Sniper One juu, juu, juu.
Juu sana. Yeah.
Kabisa.
Yes, mtazamaji wetu, mambo ni mazuri sana na wiki hii usipange kukosa kabisa. Yes, ni wiki ambayo wewe unakwenda kumilikishwa, unakwenda kuinuliwa, unakwenda kufanikishwa. Ni nguvu ya pesa ambapo mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flasharadi anakwenda kukupatia. Kukupatia, ujue kukupatia sio kwamba anakupa pesa.
Mm-mm.
Yeye anakupa za rohoni zitakazokupa nguvu ya kupata
Mm.
Yes.
pesa.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Yes. Tupigie kwa simu namba 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Piga simu na mhudumu wa Nabii Joshua Makondeko atakuhudumia, utafika mpaka mahali hapa na utaweza kupokea huduma kwa mtumishi wa Mungu The Sniper One Flasharadi. Lakini pia kwa wewe ambaye unatamani uweze kupata huduma ya mtumishi wa Mungu The Sniper One Flasharadi na uko mbali, utatuma sadaka ya twende tukamwone nabii, ambapo kiwango ni kuanzia shilingi 50,000.
Mm.
Utatuma katika namba ya M-Pesa ambayo ni 0763 191921 au kwa njia ya lipa namba ambapo ni 56 76 89 1 au kwa njia ya Equity Bank ambapo account number ni 300 311 111 70 76. Majina ni Joshua Makondeko. Lakini pia wewe ambaye una sadaka ya kujiungamanisha na operation au neema iliyoko ndani ya mtumishi wa Mungu The Sniper ni Fasharadi, unaweza pia ukatuma sadaka yako katika namba hizo ambazo nimekutajia, na tayari Mungu wa The Sniper One atakuonekania, utapokea sawasawa na imani yako.
Mm. Yeah. Mm. Amen. Amen.
Yes, mtazamaji wetu, tulimbakiza
Mhm.
Mm.
madam, barikiwe sana.
Mm.
Amen.
Mchina wetu.
Amen. Mshina wetu.
Amen.
Alafu hiyo nywele ilivyokaa hivi kama ni Japan, sio kama Mkorea fulani.
Mm.
Umependeza sana madam.
Asante Mwinjilisti.
Amen. Ni pastor, anaitwa Pastor Joanna Mgasa.
Mm.
Madam, karibu sana.
Asante sana.
Watazamaji wanatamani kusikia neno la hekima kutoka kwako.
Yeah.
Na wanatamani pia kuweza kujua mtumishi wa Mungu The Sniper One amekuja na nini wiki hii. Na wewe pia ukiwa kama pastor, unajua mtazamaji yuko hivi, akitoka The Sniper ni Fasharadi, huyu
Amen.
Mm.
ni mchungaji msaidizi.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Ni mchungaji msaidizi.
Mm.
Alafu mimi hapa ni mwinjilisti.
Yeah.
Alafu huyu hapa ni mkuu.
Mwalimu.
Acha kwanza mwalimu. Acha kwanza mwalimu. Acha kwanza mwalimu. Achana mwalimu kwanza. Unaelewa vizuri? Jitambulishe mkuu nani?
Administrator.
Administrator. Unaelewa vizuri?
Yeah.
Amen.
Alafu pale ni mwana wa nabii The Sniper ni Fasharadi, ambapo masuala yote ya kuwaweka watu katika mazingira mazuri, watu waweze kuhifadhiwa vizuri, pengine nabii akiwa anawaombea anashughulika Melina Melchiori.
Amen. Amen.
Barikiwe sana. Amen.
Amina.
Pastor, watazamaji wanatamani kusikia neno kutoka kwako.
Asante.
Nguvu ya pesa. Karibu sana.
Asante sana.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, napenda nikwambie pesa ni chombo chenye nguvu.
Amen.
Pesa inatumika kufanya maamuzi. Pesa inatumika kuendesha taasisi.
Amen.
Hata hii taasisi tulionao hapa ya Gathering of Eagles inaendeshwa kwa pesa.
Pesa.
Yeah.
Bila pesa tusingekuwepo hapa.
Hapana.
Yes.
Pesa inatumika kubadilisha maisha ya mtu.
Amen.
Yes.
Biblia inasema kwenye Mhubiri 10 mstari wa 19, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai hufurahisha moyo, lakini pesa hujibu kila kitu.
Mm. Yeah. Mm. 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 Kitu.
Amen.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, pesa inajibu kila kitu. Ukiwa kwenye maisha ya kawaida, huwezi kufungua biashara bila pesa ambayo ni mtaji.
Hawezi. Hawezi.
Watu wanaajiriwa, wanafanya kazi ili wapate pesa.
Pesa.
Kwenye kuwasomesha watoto, huwezi kuwasomesha bila
Pesa.
Yeah.
pesa. Huwezi kumpeleka mtoto shule nzuri bila pesa.
Yes. Mm.
Familia ambayo haina kipato kinachoeleweka ni familia ambayo haina amani.
Mm.
Ni kweli.
Umeona eh?
Eh.
Kweli kabisa.
Yaani ni familia ambayo haina amani kabisa.
Hata kula tunatofautiana.
Yaani pastor hapo umeongea point moja kubwa sana
Mm.
Kwa sababu kipato ni kidogo.
hapo.
Kwa hiyo tunaona pesa ina nguvu kubwa.
Mm.
Yes.
Mm.
Mpenzi mtazamaji, napenda kukuambia wiki hii usikose hii operation.
Amen.
Nabii wa Mungu yupo mahali hapa.
Amen.
Haijalishi umepitia changamoto gani kwenye uchumi.
Amen.
Unapofika kwenye madhabahu hii, nabii wa Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Amen.
Asante.
Amen.
Amen.
Mtazamaji wetu, kwa neno la hekima ambalo pastor amekwambia, ujue pesa, umesema kitu fulani hivi, sema kwamba amani kwenye familia.
Mm. Mm. Amani. Yeah. Mm.
Ujue amegusa pakubwa, ujue mimi kusema kweli sawa, zamani.
Yes. Mm. Mm.
Ujue kwa hivi, kwanza kabla ya kuongea hiyo zamani, sawa?
Mm.
Ujue ni bora na sio bora, sawa, ila ni mfano, sawa?
Mm. Mm.
Uwe hauna hela, ujulikane huna hela.
Ndio.
Naelewa vizuri?
Mm.
Kulikoni pia ulikuwa na hela, hela zikaja kupotea.
Yani.
Alafu ka
Eh.
Unajua unaweza ukadata, eh?
drop.
Eh, hiyo
Unakuwa kichaa.
Unaelewa vizuri?
Ndio mahali
inakuwa chini.
Unapata vizuri?
pressure inapatikana.
Inapanda. Sasa angalia, mimi zamani baba yangu mzazi, sawa, alikuwa na hela.
Mm. Mm.
Unajua hela.
Mm.
Yaani mimi wakati nazaliwa hivi, nimezaliwa kwenye ni familia nakuta hela.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Halafu ghafla zile hela sikujua zimeisha kwa namna gani. Unajua huwezi amini, ni neema tu za Mungu.
Mm.
Msaidia baba. Ilikuwa robo adate.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Unaona sasa?
Yeah.
Ilikuwa robo adate. Halafu amani ikatoweka kwa sababu unajua inafikia wakati ambapo wale ambao walikuwa wanakuja kukopesha kwenu, yaani ninyi ndio mnakwenda kukopa kwao.
Amani ikaondoka. Mm.
Na unajua mtazamaji, kwa nini nimeongea kitu kama hiki?
Mm.
Roho Mtakatifu ameniongoza vizuri kabisa ya kwamba kuna watu wengine ambao mlikuwa na hela
Amen.
Mm.
lakini hela zimeondoka.
Yeah.
Napata vizuri?
Mm.
Yeah.
Sasa wakati ambapo mtumishi wa Mungu The Sniper amekuja na operation hii, anakuja kukurejeshea vile vilivyopotea.
Yes.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Sasa kwa sisi, sawa, ikafika wakati ambapo baba alikimbia kwanza.
Mm.
Unaipata vizuri?
Mm.
Alikimbia kwanza, akajitenga kwanza.
I see.
Ndio pale pastor ameongea kwamba amani inatoka katika familia.
Yeah.
Unajua kwa nini baba alikimbia?
Mm.
Unajua mwanaume, I say kweli pesa ina nguvu. Kwenye familia unapokuwa hauna kipato, unakuwa hauna kauli.
Mm. Mm.
Yeah.
Yani
Confidence inapotea kabisa.
Yeah.
Na ndio maana alikimbia.
Yaani
aseme nini?
Aseme nini?
aseme nini?
Mama anataka hela hana, watoto
Watoto.
Watoto shule, yes.
wanataka hela hana.
Unajua kipindi hicho ulikuwa unavaa ile suruali, unajua vile vikaptula vile, unakuta huko nyuma imetoboka hivi. Unaelewa vizuri?
Mm.
Na basi akiangalia hivi ni anaumia, unajua
Mm.
Yeah.
afu ndio baba wa familia. Kwa hiyo akajikuta ameenda, lakini ashukurie Mungu.
Mm.
Ujue ndio maana pia kuna mtumishi wa Mungu kama The Sniper ni Flash Radi.
Yes.
Yeah.
Wakati ambapo mimi nilipokuja mahali hapa, baada ya kusimama, kwa sababu operation hii hapa ambayo baba The Sniper amekuja nayo wiki hii hapa, sio mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Kuna wakati pia alikuja nayo kipindi hicho. Unaelewa vizuri?
Okay. Mm.
Sasa baada pia mimi kushiriki operation hii na kutembea katika maagizo yote aliyonielekeza, tayari mimi niko mahali hapa Dar es Salaam, lakini baba yangu kule uchumi ukaanza kufunguka.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Unaipata vizuri?
Yes.
Uchumi ukaanza kufunguka. Baba yangu pesa zilivyorudi akarejea, familia ikawa na amani mpaka leo hii amani ipo kwa
Mm. Amani ipo. Yes.
Amani ipo.
sababu pesa imerejea.
Amen.
Mtazamaji wetu, katika operation ya wiki hii mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi amekuja nayo kwa sababu maalum, ambapo wewe usiyekuwa na pesa, wiki hii ni wakati ambapo unakwenda kupata pesa.
Mm. Yeah. Yeah.
Amen.
Pastor Joan, kuna swali lingine ambalo naomba niweze kukuuliza. Kuna mtazamaji mwingine ambaye ye binafsi, sawa, hata pia kwenye upande wa mahusiano, sawa, unajikuta kwa mfano kama ni binti, sawa, ghafla tu amani yake amejikuta ni kama imetoweka.
Ndio.
Napata vizuri?
Mm. Mm.
Na ni kwa sababu gani imetoweka? Yale mahitaji yake ya msingi hapati.
Hana. Yani.
Unapata vizuri?
Ndio.
Yupo kwenye mahusiano, lakini unakuta kijana hata kumnunulia binti, kuna zile nguo za ndani ndani zinazojua vizuri,
Yeah.
Ndio, yes.
Mm.
hana.
Hana.
Mm.
Unapata vizuri?
Mm.
Labda unajua wewe kama mwanamke na binti pia, si ndivyo?
Mm.
Una kitu ambacho unaweza kusema kwa ajili ya mabinti na vijana pia, si ndivyo?
Mm.
Ndio.
Mm.
Katika operation hii labda unaona watasaidika kwa namna gani?
Mm.
Karibu sana.
Mm.
Asante sana. Napenda kumwambia mtazamaji kwamba kama unapitia changamoto hiyo, ufike madhabahuni hapa.
Amen.
Nabii wa Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Mm.
Yaani haijalishi unapitia changamoto gani, kama hivyo ulivyosema yuko kwenye mahusiano ambayo hayana amani, nabii wa Mungu anaenda kurudisha furaha yako kwa namna ambayo utashangaa we mwenyewe. Yeah.
Amen, ubarikiwe sana.
Amen.
Mtazamaji wetu, operation ya wiki hii hautakiwi kupanga kukosa. Hautakiwi kupanga kukosa.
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 Ni mane
Power.
Power.
mane
Power.
Power.
mane.
Power.
Power.
Dar es Salaam, Ubungo Riverside.
Yeah.
Ukishafika hapo Riverside utaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapo shule ya Atlas utaulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au the Sniper One Flash Aradi au Nabii wa Makombola.
Yes. Yes.
Hapo utakuwa umefika. Kwa walioko nje za nchi, sisi tunapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Ubungo Riverside. Ukishafika tu mahali hapo tayari unakuwa umefika kanisani kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko, halafu unapata huduma. Namba za kupiga ni 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Watumishi wa Mungu.
Amen.
Mm.
Yes, wakati ambapo sisi tunapoelekea ukingoni, najua katika operation hii hapa kuna neno ambalo kila mmoja wenu hapa utatamani uweze kumwambia mtazamaji nini ategemee.
Mm.
Nikianza hapa pia kama jinsi ambavyo nilianza mwanzoni na mwalimu, nini ategemee mtazamaji?
Mimi nachotaka kumwambia kwamba Sniper One amefungua watu wengi sana.
Amen.
Kuna dada tulimuona amekuja hapa alikuwa yuko broke, hana hela.
Yes.
Kuna yule alikuwa anajificha makaburini kwa sababu ya madeni.
Aminata.
Aminata.
Yes.
Lakini akaweza kufunguliwa.
Yeah.
Kuna mwingine alikuja alikuwa hana pesa, lakini baada ya kuombewa na nabii akapokea milioni 20.
Yes.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kumwambia mtazamaji ni kwamba mahali hapa ni mahali ambako hakuna tatizo halitatuliki.
Amen.
Ikiwa unapitia changamoto ya aina yoyote, wewe fika mahali hapa, nabii wa Mungu atakufungua na utashika pesa.
Amen.
Kuna watu ambao mnapitia kwenye changamoto ya kuuguza.
Ndio.
Pesa, yani pesa zinakula, yani kuuguza kunakula pesa bwana.
Yeah.
Asikwambie mtu. Hilo ni yani hiyo ni roho nyingine. Nabii atafundisha. Unaona, kwa mfano yule mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12.
Yeah.
Unaambiwa akaenda kwa matabibu mpaka pesa zake zote zikafanya nini?
Zikaisha.
Zikaisha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nipende kukwambia tu kwamba ukija mahali hapa, nabii atajua ni kwa nini wewe haushiki pesa.
Amen.
Kwa sababu nguvu kubwa iliyoko ndani ya nabii wetu ni kujua mzizi wa tatizo.
Yes.
Ndio.
Akang'oa, akatupa.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukaenda sehemu nyingine wakaona tatizo, lakini wakakata tu lile shina.
Yeah, ni kweli.
Baadaye tena kidogo tatizo linachipua.
Likachipuka tena.
Unaona? Lakini nabii Joshua Makondeko kazi yake ni kujua mzizi na kuung'oa. Kwa hiyo atajua kwa nini haushiki pesa.
Amen. Ndio.
Kwa nini pesa hazikai mikononi mwako?
Ndio.
Kwa nini hiyo biashara haikui?
Ndio.
Kwa nini unajenga nyumba haiishi?
Ndio.
Kwa nini watu unahamisha shule unakosa ada?
Ndio.
Kwa hiyo wewe fika mahali hapa, majibu yako yote utapewa na nabii wa Mungu Prophet Joshua Makondeko.
Amen. Kwa kifupi tena hapo hapo wakati ukiwa unaongea habari za Aminata, ni ya kwamba kuna ushuhuda wako wa habari za pesa, si ndivyo?
Yeah. Yeah.
Ili kuweje kwa kifupi sana utaona pia kwenye.
Yes, nyingi, mwingi sana. Mimi ni kwa shuhuda za pesa hapa kwa kweli ni nyingi.
Amen. Amen.
Yaani nashindwa hata kuelezea nielezee upi.
Ndio.
Lakini ushuhuda wa kwanza ni pesa nilizopokea kwa ajili ya kumalizia nyumba ambao nilikuwa nimekaa muda mrefu bila kuimalizia, lakini nilipokuja hapa nabii wa Mungu yeye peke yake ndo aliona.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Akaniambia kwamba kuna nyumba ambayo umeijenga kwa muda mrefu unataka kuingia unashindwa kwa sababu umekosa pesa ya kumalizia kitu fulani na fulani na fulani.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikamwambia ni kweli nabii, akaniambia okay, mpaka tarehe fulani siku fulani. Nadhani mnakumbuka eh?
Yeah.
Akasema kabisa mpaka tarehe fulani siku fulani utakuwa umehamia kwenye nyumba yako.
Yeah. Yes.
Na uwezi amini alijitokeza tu mtu from nowhere akawa ananiuliza hivi, kwani yani unataka nikusaidie nini kwenye maisha?
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndo nikawa nimemueleza kwamba kuna nyumba tunatakiwa tuihamie lakini kuna changamoto ya kiuchumi.
Amen.
Kwa hiyo akawa amesupport, ametoa hela karibia milioni 5.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumemalizia nyumba tukafanya nini? Tukaingia.
Mkaingia.
Unaona eh? Lakini pia nilipata ada za watoto.
Ndio.
Unakumbuka nilikuja hapa nilikuwa napitia changamoto ya kifamilia,
Yeah, ni kweli.
Yes, yeah.
mume wangu alikuwa ni mgonjwa.
Yeah.
Kwa hiyo katika ule ugonjwa ndio maana nawaambia watu waje mahali hapa. Kwa sababu mimi nilipokuwa napitia changamoto ya kumuuguza mume wangu, pesa ziliisha zote.
Ndio.
Ndio.
Na mnakumbuka wakati nakuja hapa, nabii aliniambia nakuona unatembea lakini ni upepo, yani kama vile sio kitu.
Yeah.
Unaelewa eh? Yani alinitabiria utabiri ambao ulikuwa ni ukweli kabisa. Kutokana na kwamba ninakuja hapa, ninauguza, niko broke, watoto ada shule, nimewahamisha shule kutoka shule iliyokuwa ni shule kubwa kuwapeleka shule ambazo ni za size ya kati. Unaona, kwa hiyo nina hizo stress nyingi, matibabu yanatakiwa kwenda India, yani unawaza hapo watoto watakula nini. Kwa hiyo yani nilikuwa na mambo mengi, ada za watoto sina. Lakini akajitokeza pia mtu akalipa, na uwezi amini aliyelipa ada ya watoto wangu simjui.
Humjui.
Simjui kwa sababu ni kama mimi nilivyo labda na Melina au na Pastor Joanna, aende tu amhadisie mtu amwambie yani nina rafiki yangu Anapitia changamoto,
Ndio. Ndio.
Mm.
yani mume wake anaugua, watoto wamekosa ada, yani natamani kumsaidia lakini nashindwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mtu akamwambia okay, ni nini na nini kinatakiwa? Akamwambia yani sasa hivi anatakiwa nini? Ada. Kwa hiyo yule mtu akamwambia mwambie anipe account number za shule.
Mm. Mm.
Kwanza akaanza na mtoto mmoja, akasema mwambie anipe account namba ya mtoto mmoja. Baadaye akachukua account namba za watoto wote, akadeposit pesa za watoto wote, kwa watoto wangu wakaenda shule.
Mm.
Wow.
Unaona?
Mm.
Na ni sio hela ambayo ni ndogo, ni zaidi ya milioni 6
Yeah, ni gharama, yes.
Zaidi. Mm.
ambayo ilikuwa deposited. Kwa hiyo nikisema hapa nina shuhuda za pesa ni nyingi. Juzi tu hapo kuna mtu kamkatia mume wangu bima ya afya.
Yes, yeah.
Unaona eh? Na ni bima kubwa ya afya ambayo ni 1,600,000 imekatiwa bima, unaona, ya NHIF. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba hivi vitu tunavyoviongea sio tunaongea kwa sababu ni vitu vya kufikirika.
Hapana.
Mm.
Tunaongea kwa sababu ni vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yetu.
Vitu live. Mm. Yetu.
Unaona? Alikuwepo pia Pastor Johanna hapa. Alikuwa anakuja kanisani hana usafiri hana nini.
Mm.
Baba akamwambia, mwanangu, unavyomtumikia Mungu hivyo, tarehe fulani, mwezi fulani utakuwa
Yeah.
Mm.
ushapata gari yako.
Eh.
Yes.
Alipata hakupata?
Alipata.
Alipata.
Alipata tarehe hiyo hiyo na mwezi huo huo.
Na unajua
Tarehe?
Mm.
Hiyo hiyo na mwezi huo huo.
Hiyo. Mm.
wakati umesema ushuhuda wa Pastor Johanna, yaani kwa ilikuwa kwenye akili, nitafika kule kwake nimwambie ile ya pesa bana.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sasa yani sisi wote hapa ni watu wenye shuhuda
Yes.
Mm.
tofauti tofauti
Watoto wa madhabahu tumekuwa tukishuhudia kila itwapo
Mm.
kila siku.
leo.
Na vingine hata tunapata mpaka tunachoka kumwambia baba.
Yes, hatumwambii.
Mm. Tunanyamaza tu.
Vingine tunapata mpaka tunasema sasa hii miujiza. Yaani ndio maana Jumapili akisema inua simu yako juu ni kwa, yani ni
Unanyanyua.
Faster.
Mm.
tunainua faster kwa sababu Mungu, shetani anafanya kazi na watu wa karibu kutuharibu.
Mm. Mm.
Lakini Mungu ana uwezo wa kufanya kazi na mtu ambaye hata hakujui kabisa.
Mm.
Yaani anamtoa mtu kutoka huko mbali huko kwa ajili tu ya kuja kuhakikisha kwamba maisha yako yanatakiwa kufika pale yanapotakiwa.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na nabii ana uwezo wa kukuombea, malaika wakakutumikia, wakakuletea kile kitu ambacho kinatakiwa, wakakuletea pesa, wakakuletea vitu.
Mm. Mm.
Na ukiwa ni mtu ambaye unamtumikia Mungu na umeamua kusubmit kwa nabii wako,
Mm.
Yes.
Mm.
ukasema mimi nimeamua kusubmit kwa Prophet Joshua Makondeko, namtumikia Mungu wake, nafanya kazi kwa bidii, anakuwa wewe uko ndani ya moyo wake.
Mm.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo hata akiwa anaomba, anajua kabisa hapa namuombea mwanangu, namuombea mwanangu.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunajikutaga tu, yani vitu vinatokea tu
Mambo tu
Yeah.
from nowhere.
yanaenda, yanaenda yenyewe tu.
Vitu vinatokea, unaona. Kwa hiyo na mimi nipende kumwambia pia mtazamaji ambaye anatutazama, sio operation ya kukosa. Ni operation ambayo inaanza siku ya Alhamisi. Wiki hii hapa siku ya Alhamisi. Hebu angalia Alhamisi inakuwa tarehe ngapi? Tusije tukasema wiki hii hapa alafu mtu asijue ni inakuwa ni tarehe ngapi.
Okay. Alhamisi hapa. Alhamisi hapa inakuwa ni Juma, leo juma ngapi?
Tarehe
Leo
Leo
8.
Jumatatu.
Jumatatu
Jumanne, Jumatano, tarehe 7.
Itakuwa tarehe 8.
itakuwa tarehe 7 siku ya Alhamisi.
Inakuwa tarehe 7, yes.
Kwa hiyo ni siku ya tarehe 7.
Yes.
Sawa, mtumishi wa Mungu unayemtazama, ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 8. Ni siku ambayo operation hii maalum inaanza hapa kanisa la Gathering of Eagles ambalo liko Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Na namba za kupiga tumeziweka hapo, utaziona ziko juu kabisa hapo, zimeandikwa counseling and prayer. Hizo namba ukipiga tu utapokelewa na utafika mahali hapa. Ni siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili inakuwa kilele. Na hiyo Jumapili pia Prophet atavunja ugumu wa maisha na itakuwa pia ni ibada ya familia. Tutakuwa tunasherehekea
Mm.
Yeah.
familia. Kwa hiyo nipende kukwambia tu usikose.
Mm.
Aliyeko mkoani anza safari, njoo. Unajua kitu kingine cha kuweza kufanikiwa ni kuchukua hatua.
Mm.
Sawa? Wale wakoma walivyokuwa wanaumwa, walivyokuwa wana njaa, wale walikuwa ni wagonjwa, ni wakoma, lakini wana njaa.
Mm.
Lakini wakasema hapa tulipo tutakufa.
Mm.
Tukienda kwenye kambi ya maadui tutakufa.
Na tutakufa.
Hapa hatuna chakula, lakini tukienda kule yamkini tukapata chakula, hata kama ni kufa tutakufa.
Mm.
Kwa hiyo ile tu wao kuchukua hatua, Mungu akaweka nguvu kwenye miguu yao. Kwa hiyo na mtu ambaye anatutazama, ni mimi nipende kukwambia huko nje ya Dar es Salaam, huko sijui Mwanza, huko Mbeya, huko Geita, huko Arusha, huko wapi, anza safari, ingia hapa siku ya Alhamisi, hudhuria kwenye operation, tutakupokea. Kama hauna ndugu Dar es Salaam, kuna sehemu za kulala ambazo tutakutafutia. Utalala sehemu za bei rahisi kwa gharama yako wewe. Sisi tunachofanya ni kuhakikisha umepata sehemu nzuri ya kulala ambayo ni sehemu salama, na kuhakikisha kwamba pamoja na hivyo ni sehemu ambayo ni karibu na wewe kuja kanisani na kuondoka.
Yeah.
Jumapili ile inavyomalizika tu ile operation inavyoisha, nabii anavyofunga, na wewe unakata tiketi yako unaondoka na basi la nini la usiku. Kwa hiyo tupende kukwambia karibu sana, sio operation ya kukosa. Wewe ambao unasema una hela, jamani, hii sio ya kukosa. Tutaenda kuona shuhuda za kina Minata, tutaenda kuona shuhuda za watu waliopokea milioni 20 za pesa. Hapa sio mahali pa lele mama.
Yeah.
Mm.
Nabii wa Mungu kuna neema ambayo iko ndani yake, tunatamani watu waelewe.
Mm.
Karibu mwinjilisti.
Amen.
Amen. Melina Melchior, una nini cha kuambia watazamaji katika operation wiki? Wategemee nini?
Kwanza kabisa ninawatakia wafike mahali hapa.
Amen.
Yaani ninawatakia wafike mahali hapa waone, yani wakaone yale yanayojiri.
Kwa macho.
Yeah.
Wakaone kwa macho, sio kwa kushuhudiwa tu huko, nilipata pesa, nilifanya hivi. Lakini wafike mahali hapa. Mahali hapa yupo Mungu.
Yeah.
Mungu anayeishi. Nabii yeye anaona chanzo. Yamkini kwamba unasema kwamba mimi sishiki pesa, kumbe mikono yako imefungwa, umefungwa vile vyanzo vyako vya pesa. Kwa hiyo unapofika hapa yeye anaondoa vile vyanzo na miradi yako unakuta inaendelea na milango ya pesa inafunguka. Hakuna mtu anapenda kuishi maisha ya umaskini, hakuna kabisa. Kila mtu anatamani awe na pesa. Na ili uwe na pesa, yani ili uwe na pesa, kama hauna mtu mwonaji kama baba yetu hapa, huwezi kufika mbali.
Yeah.
Unashangaa tu vitu vingine vinafungwa, unaishi maisha ya tabu sana. Kwa hiyo nikushauri mtazamaji, ufike mahali hapa ukapate kufunguliwa, utolewe kwenye vile vifungo ambavyo vinakuzuia wewe kupata pesa.
Amen.
Asante.
Barikiwe sana. Pastor Joanna. Amen. Karibu. Watazamaji watamani kujua kwamba katika operation ya wiki hii wategemee nini hasa? Karibu.
Asante sana mtumishi. Napenda kuwaambia wapenzi watazamaji kwamba wasipange kukosa.
Amen.
Wiki hii ni mambo makubwa sana yanaenda kutokea mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye uko mbali, jiungamanishe kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema pale. Usipange kukosa kabisa. Ni Nabii Joshua Makondeko anaenda kubadilisha maisha yako.
Amen. Barikiwe sana.
Amen.
Mungu abariki sana.
Amen.
Na mtazamaji wetu, tutakwenda kuhitimisha hapa muda si mrefu, na pia Pastor Joanna atakwenda kutuongozea kwa maombi.
Amen.
Na tutakwenda kuhitimisha. Lakini pia ujue ni kwamba tunajulikana mahali hapa kama Gathering of Eagles, yani kusanyiko la matai.
Of Eagles. Amen.
Lakini pia ukifika mahali hapa utakuta madhabahuni kuna sehemu imeandikwa The House of Billionaires.
Yeah.
Yani ni nyumba ya mabilionea. Kifupi tu ni kwamba mahali hapa ni sehemu ambapo hatima za watu zinatengenezwa.
Yes.
Naelewa vizuri?
Yeah.
Unakuja mahali hapo ukiwa maskini lakini unatengenezwa ukiwa tajiri.
Unaondoka Yes.
Naelewa vizuri?
Amen.
Na ndio maana pia katika operation hii hapa usiangalie hali yako ilivyokuwa. Wengine hatukuwaga hivi kama jinsi tulivyo. Lakini ile roho ya utajiri iliyoko ndani ya baba yetu Nabii Joshua Makondeko ikapandwa ndani yetu, na ndio maana sisi pia tuko na roho ya pesa.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Roho ya utajiri. Kwa hiyo wakati hapo mtumishi wa Mungu The Sniper ni Pasha Radi amekuja na operation hii hapa, lengo ni kuweza uweze kubadilishwa, uweze kuwa na nguvu ya kumiliki na kutawala. Yes, kwa majina yangu mimi ninaitwa Mwinjilisti Elasto Lucas. Hapo mwalimu
Naitwa Mwalimu Devota Kimei, ni mwana wa Nabii Joshua Makondeko.
Amen. Madam
Naitwa Melina Milikiori. Asante.
Pastor Amen.
Naitwa Johanna Mgasa.
Mungu awabariki sana watazamaji wetu.
Amen.
Kwa sasa tunakwenda kuhitimisha, lakini pastor nikukaribishe utuongoze kwa maombi.
Asante, tuombe.
Amen.
Takatifu,
Baba, katika jina la Yesu tunaleta watazamaji wetu wote mikononi mwako. Mungu kapate kufungua kupitia kongamano hili ambalo nabii wetu anakuja kulianzisha, mfalme wa falme, kwenye operation ya nguvu ya pesa, kila mmoja akapate kufunguliwa, akapate kupokea pesa zake, akapate kupokea maisha mazuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akapate kupokea maisha mazuri, asiishi tena maisha ya mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wenye familia, familia zao zikabarikiwe. Wanaotaka kufika mahali hapa uwafanyie wepesi, mfalme wa wafalme. Wanaokuja kwa kupitia mabasi tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, wafike mahali hapa wakiwa wazima wa afya njema ya mwili na roho. Kila roho zote za ajali tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila anayekuja mahali hapa apokee muujiza wake na akaondoke na muujiza wake katika jina la Yesu.
Amen. Barikiwe sana. Bye.
Bye.
Nataka niwaambie ya kwamba mna nabii mwenye mafuta makubwa mno.
Amen.
Mungu akubariki.
Wow.
Hii najua umenichokoza tu.
Amen.
Umenunua gari ile ulioniambia ya milioni 47.
Wow.
Tunaenda tuweke hii wakfu. Leta mafuta. Yeye alikuja hapa amevaa bachacha mguuni na t-shirt ya Yanga.
Yes. Baada ya wewe kutamka ukamwambia usiogope, pesa iliingia kwenye simu yake shilingi 30,000.
Ndio.
Na alipoanza kuondoka sasa, hata hofu aliyokuwa nayo iliyokuwa inamfanya ajifiche makaburini, kwa sababu wadeni wake walikuwa na mdai na hana pa kujificha.
Ndio. Ndio.
Marafiki walimwacha.
Nikamfungulia malango.
Na amekuwa ni mtoto mwaminifu zaidi ya uaminifu. Nikamwambia nimeachilia hizo pesa kwako.
Amen.
Utakuja kanisani na gari yako.
Amen.
Na juzi ameniambia nasafiri.
Yes.
Lakini Jumapili nakuja kanisani kutoa ushuhuda. Si ndio ulivyoniambia?
Yes.
Ungesogea uguse gari na upokee upako huo.
I receive.
Pokea na upako huo. Na huyu amepanda mbegu, nenda kapokee.
I receive.
Nimetamka utaendesha gari yako.
I receive.
Mtazamaji wangu, hii ni gari ambayo mwanangu Aminata.
Yes.
Siku Aminata amekuja hapa.
Ndio.
Aminata ni mwanachama kindakindaki wa Yanga.
Amen.
Wakisafiri kwenda kokote na yeye yumo kwenye ile timu.
Yes.
Ninaifungua hii gari.
Yes.
Na ninaingia ndani yake.
Amen.
Cheki mchumo tulia hivyo.
Ingia nabii.
Mtazamaji wangu hapa naweka gari hii wakfu.
Amen.
Yes.
Na tuna parking za kutosha.
Amen.
Tuna parking za kutosha.
Amen.
Hii parking iliyoko hapa inachukua magari kama 10.
Amen.
Alafu hapo pembeni tuna parking inachukua magari kama 50.
Amen.
Sijui naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kwa hiyo unapokuja kuabudu gari yako iko safe.
Amen.
Yes.
Na mwanangu amekuja na gari tunaweka wakfu na wewe upokee gari.
Amen.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Na tunaitamkia ukombozi na neema.
Amen.
Wanangu wapokee magari mara 100.
Amen.
Kibali na neema iwe sehemu.
Amen.
Baba, tuliweka magari wakfu hapa sio muda mrefu.
Oh, yes.
Leo tunaiweka
Amen.
Kama mwanangu Aminata.
Oh, yes.
Nimekaa kwenye steering kwa niaba ya watoto wangu.
Amen.
Ninatamka wataendesha magari.
Amen.
Kama amini sema amina yenye matokeo na nguvu.
Amen.
Utaendesha magari katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea mbio kama mshale wa jeshi.
Amen.
Nimeweka hii gari wakfu katika jina la Yesu. Ukipata na palala la papa, una moja una piga na papa, una nganga. Nimeweka hii gari wakfu katika jina la Yesu. Na nilivyoiendesha, nilikuwa naendesha kwa niaba ya watoto wangu. Muende mkaendeshe magari yenu. Baba, asante kwa ajili ya hichi kilichotendeka siku ya leo.
Naitwa Aminata.
Aminata, ulisikia habari za nabii wapi?
Nilikuwa nimeenda kwa mamangu mdogo Kiluvya. Baada ya kuwa na matatizo nikawa nashinda tu makaburini. Kwa hiyo watu wakawa wananitafuta nyumbani kwangu, ikabidi niondoke nikaenda kwa mamangu mdogo. Siku ya kwanza nimelala pale usiku, nimeamka nikawa naomba nalia. Akaniambia kuna nabii namsikia yuko Riverside anaitwa Flash ya Radi. Nikamwambia nielekeze mama niende, kwa sababu nishamueleza yani hali halisi iliyokuwepo.
Mpaka sasa hivi unamiliki nini?
Ninamiliki maduka mawili ya simu.
Kuna watu wanaroga. Kwa hiyo sasa anamiliki maduka mawili ya simu Kariakoo.
Amen. Amen.
Kwa mkono wangu mimi.
Amen.
Ni mtoto mwaminifu kwenye mafuta hujawahi kuona.
Amen.
Mambo ya sijui milioni 1 si milioni 2 kwake kwa babake sio shida.
Amen.
Baba, sijatokea ibadani. Naomba ni support TV. Naomba nikusupport kwenye media.
Yes.
Hao ndio watoto, ndio zile prophetic code nilikuwa nafundisha.
Amen.
Leo hii anasafiri kwenda kila eneo.
Yes.
Kila eneo, kupanda ndege kwake sio shida.
Amen.
Kwa mkono wa the sniper one.
Amen.
Nitakuletea 16 Pro Max.
16. Kesho kuna watu wananiroga huko wananizuia. Jamani, amesema lini?
Kesho.
iPhone ngapi?
16. Amen.
Anaitwa Aminata.
Aminata.
Hiyo simu ni bei sana unajua.
Kwani
Nabii wa Mungu, kwa haraka haraka ni shilingi milioni 4,500,000. Milioni.
Pro.
Nitaileta muda wa jioni.
Hawa watu wanaingojea waione kesho.
Ni kweli nitaileta.
Na inabidi niipokelee tukiwa kwenye ibada hapa.
Nitaileta.
Kwa hiyo umebarikiwa.
Nimebarikiwa baba.
Alafu ni mtu anaweza kuongea na wateja. Na nilimwambia usiogope na kukusanyia wateja.
Amen.
Juzi kati hapo mwezi wa 8 biashara ilikuwa ni ngumu sana.
Ni kweli.
Yeye kwa na babake anapomkimbilia.
Amen.
Anapigia baba, naomba unifungulie malango. Biashara ni ngumu Kariakoo. Uongo kweli?
Ni kweli baba.
Baba, asante kwa ajili ya mwanangu.
Amen.
Mambo makubwa na ushuhuda mkubwa utokee kwake.
Amen.
Neema na kibali na nguvu itakuwa wimbo kwake.
Amen.
Na baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Amen.
Na kuona unaishi kwenye nyumba yako ya gorofa.
Amen.
Na ni gorofa 2 kwenda juu.
Amen.
Alafu kuna vitu vikubwa viko kule juu.
Amen.
Alafu kuna kuona unapanda ndege kwenda Guangzhou.
Inaenda kufika unaleta makontena ya simu.
Amen.
Kama kuna watu wanashangilia huko na wao wako ndefu.
Amen.
Piga kelele, sema nabii wangu ndio faida yangu.
Nabii wangu ndio faida yangu.
Na ushuhuda nyingi sana kuhusiana na mafuta yangu.
Amen.
Amen.
Baba amekutenda kwa mema.
Amen.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nikiwa namtabiria, nilikutabiria ukiwa wapi?
Nikiwa hapa.
Ukiwa hapa mbele?
Ndio.
Nilikuita hapa mbele.
Uliniita.
Nilikutabiria nini?
Mara ya kwanza ulinitabiria kuwa nitaolewa na mwanaume lakini baadaye atakuwa mchungaji.
Wewe ndio utakuwa mchungaji au mwanaume?
Mwanaume.
Atakuwa mchungaji.
Mara ya pili ulinitabiria pale. Ukaniambia usikate tamaa, kuanzia tarehe 28 utapata mamilioni ya pesa.
Tarehe 28 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12.
12.
Ndio.
Tarehe 28 utapata mamilioni ya pesa.
Ndio.
Professor Sniper, a little bit sniper.
Nabii wa Mungu, mshangaze kidogo.
Kuna pesa zinakuja.
Amen.
Kuna pesa zinakuja.
Professor.
Not give up.
Amina.
Usikate tamaa.
Amina baba.
Sawa?
Amina baba.
Kabla kufika tarehe 28 mwezi huu.
Amina baba.
Utajua kwamba mimi ni nabii the sniper wa.
Amen.
Yes sir.
Baba ananiambia anakuletea msaada kutoka sehemu ambako akili yako haijawahi kutegemea.
Amen. Amen.
Vitu vyote ambavyo vilikuwa vimechelewa, Mungu ameviachilia kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amina baba.
Nataka uringe na baraka za Bwana katika jina la Yesu. Hivi naweza nikaongea na mtu?
Yes sir. Prophesy sniper.
Sema mimi nakupa.
Hey, amen.
Sema mimi nakupa siku.
Ay, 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 ay.
Usikate tamaa.
Amen.
Press. Sukuma.
Yes.
Sukuma tena.
Amen.
Na kusukuma. Na kusukuma tena.
Amina baba. Amina baba.
Kila ambacho nilikutabiria hapa.
Amina baba.
Yes.
Mungu sio mwanadamu atasema uongo.
Amina baba.
Amekiachilia kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Baba.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Pokea. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 12 nikapata simu. Nikapigiwa kuwa nahitaji tuonane. Basi nikaonana naye, ilikuwa ni siku ya Jumanne. Nikaenda kule tunakoonana. Ilipofika tarehe 16 nikafanyiwa transfer ya milioni 20.
Hey!
Hey!
Watu wanaroga. Hey!
Hey!
Kimbia kidogo, sema hey!
Hey!
Ulivyokimbia pesa zije kwako.
Amen. Ay, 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 ay.
Mimi kazi yangu ni kukuonea.
Amen.
Na wewe kazi yako ni kuamini kile nilichokiona.
Amen.
Na nikikwambia tarehe 10 ikatokea tarehe 17.
Oh yes.
Haimaanishi unabii umepotea.
Yes.
Unabii una nguvu ya kusearch miaka 400.
Amen.
Watu wananiroga.
Fire.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba.
Yes sir.
Kwa hiyo tarehe 28, tarehe 30 ukapokea simu. Tarehe 26 ukafanywa transaction ya milioni 20.
Tarehe 16 siku ya Jumatatu.
Tarehe 16.
Ndio.
16.
Ndio.
Milioni 20.
Ndio.
Amen.
Hivi kuna mtu mmoja
Ay, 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 ay.
hata ungeitikia pokea na wewe pesa katika jina la Yesu.
Nabii nipe na mimi hizo hela, nabii nipe.
Sema fire.
Fire.
Watoto wa baba.
Yes sir.
Ukiamini sasa hivi.
Amen.
Na ukapiga kelele ukasema milioni 20 njoo.
Milioni 20
Kabla hujarudi kwenye kiti kukaa.
Yes sir.
1 2 3 piga kelele.
Milioni 20 njoo.
Unavokaa ukae na pesa zako.
Amen.
Kwa hiyo nabii alitangulia kukutabiria.
Ndio baba.
Unajua napokuja kwa kukutabiria.
Yes.
Mimi sikutabirii kitu ambacho najitungia.
Amen.
Chochote nachoongea na wewe ni kile ambacho mimi naambiwa, aidha naonyeshwa.
Amen.
Aidha Mungu ananiambia fanya, ongea hivi na hivi na hivi. Au nasikiliza zaidi ya wewe hivi na unisikiliza.
Amen.
Naona jina la bibi wa mtu anaimuua mtu.
Amen.
Hivi kuna watu wanaroga hapa ndani ya nyumba.
Fire.
Kuna watu wanaroga hapa ndani ya nyumba.
Fire.
Hivi kunaongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Nilivyosema naona hivi.
Nilikuwa nataka kusema jamani, madhabahu ya hapa hayadanganyi, kwa sababu mara ya kwanza nilipofika hapa ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 11, kwa sababu mimi na miezi miwili tu, leo ndio wiki yangu ya 8.
Muongeze.
Kwa hiyo nilipofika hapa sikuweza kuonana na nabii, nikakata tamaa. Wakati naenda nyumbani nilikuwa na 5,000 tu. Nafika barabarani nikaona gari inapunguzwa mwendo, kuangalia ni afisa wa Wizara ya Fedha alikuwa tunafahamiana. Wizara ya Fedha.
Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha.
Amen.
Wizara ya Fedha.
Oh yes.
Akakuchungulia akakuona.
Ndio.
Leo utaonekana kutokea kila wizara.
Amen.
Akafanyeje?
Tulikuwa Tunafahamiana, akaniambia mbona umekonda sana? Nikamwambia maisha yangu ni magumu sasa hivi, sina kazi, napitia maisha magumu. Sasa hiyo maana ilikuwa ni 5,000, akanipa 70,000, akaniambia chukua nauli.
70.
Ndio.
Amen.
Sniper one flash ready.
Basi kuanzia siku ile nikasema, ha, mbona nimetoka tu katika ile kanisa afu nakutana na mtu ananipa hela.
Na ulikuwa umekata tamaa
Nilikuwa nimekata tamaa, nikasema sirudi tena.
kwa sababu sijakutabiria.
Sasa hatujaonana, sijaingia hata ofisini.
Mwanangu nisikie, wewe njoo hapa, piga lapa mpaka lapa ikupige. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Unaongea nasi nabii.
Amen.
Usipomwona nabii leo, kesho usikate tamaa, na una uwezo wa kuniona na nisikutabirie.
Amen.
Hawataki kunielewa.
Amen.
Amen.
Balaamu akasema nitafanya kile ambacho Bwana ananiambia.
Amen.
Amen.
Watu hawataki kunielewa.
Amen.
Kwa hiyo yule akakupa shilingi elfu ngapi?
70,000 nimekutana naye tu hapo kona ya hapo.
70,000.
Sasa kuanzia hapo nikasema basi hili kanisa la maajabu sitoacha tena kuja.
70,000 ikakurudisha. Na baada ya muda mfupi milioni 20.
Ikanirudisha hapo. Baada ya hapo rafiki yangu wa Marekani, maana silikuwa hata nakaa kwa ndugu. Baada ya hapo rafiki yangu wa Marekani akanipakishia chumba, lakini ilikuwa ni chumba cha 50,000. Lakini juzi Jumatano nikahama kutoka chumba cha 50,000, maana ilikuwa sijazoea hayo maisha, nimehamia nyumba ya 200,000 kwa mwezi.
Amen. Life is changing. Huyo ndio nabii muuaji anayebadilisha maisha na hatima za watu. Sniper one, flash ya rado, homa ya jicho, flash ya rado.
In the name of Jesus.
Amen.
Sasa hapo umenifurahisha. Ulikuwa unaishi chumba cha 50,000.
Tena alichopangishiwa na rafiki.
Nisikilize, usikubali kukaa kwenye sehemu moja ukawa kwenye comfort zone. No. Mungu ni Mungu wa kupanda.
Amen.
Na ndio maana hata kwenye eneo la utoaji usisimame kwenye eneo moja ama usishuke chini. Kama ulikuwa unatoa 10,000, panda uende 20,000.
Amen.
Amen.
Toa 20,000 nenda 100,000.
Amen.
Ndio Mungu anavyopandisha kila siku anafundisha. Kama uliingia Dar es Salaam ukaingilia Magomeni, baada ya muda mfupi toka Magomeni ingia Goba. Sema amina.
Amen.
Amen.
Sio unatoka Magomeni unaingia Kigogo. Unatokea Kigogo huko Manzese. Sema amina. Kwa hiyo sasa hivi umepanga nyumba ya 200,000.
Ndio baba, ni kila kitu ndani, nimetoa 1,200,000 na nikaingiza furniture mpya, TV ya inchi 58, kitanda kizuri.
Choo ndani. Mpya kabisa. Hata sio hilo ulikuwa unalalia zamani. Sio kitanda unalala inalalamika, unaweza kuambia shuka.
Shuka.
Alafu unakuja hapa, nisikilize, unakuja hapa unaniambia, unajua baba mgongo unauma. Tunaenda kwanza kuangalia godoro, unalalia godoro aina gani? Hawa mimi jirani yako ana rogo unajua eh?
Fire.
Unamzungumzaje Nabii Sniper?
Nabii Sniper, yani sijui niseme nini.
Weka mic karibu eh?
Kwa sababu nimepitia madhabahu nyingi, lakini hapa ndo nimekombolewa, ndo nimeonekanika.
Ndio umeonekanika.
Amen.
Kuna mabinti wenzako warembo kama wewe, wasomi kama wanakuangalia pale. Una nini cha kuambia kuhusiana na Nabii the Sniper?
Jamani, yani wote wanaohangaika kwa manabii wengine, sijui watumishi wengine, waje hapa Riverside kwa Nabii Sniper 1, kila kitu ni 1 1.
One, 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 one.
Amen.
Kila twende kila kitu ni one, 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 one.
1 1 1.
Amen.
Hapa nimalizie. Baada ya kupata hizo hela siku ya Alhamisi, maana niliingizwa Jumatatu, rafiki yangu wewe wa Marekani akamfanyia tena transfer kutoka NMB kuniletea CRDB.
Hela gani? Nyingine akakuingiza.
Nyingine rafiki yangu.
Si muujiza.
Yeah.
Utaingizwa pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Kwani wewe unaposema pokea pesa, pokea nini? Unadhani mimi nazitoa wapi? Kuna mtu yuko Marekani na mkuna. Kuna mmoja yuko Arabuni leo lazima akutumie hela.
Amen.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Unaongea nasi nabii.
Hey, kwa hiyo unawaambia warembo wote wa rika yako wote kwamba waje kwa the Sniper.
Baba yangu ana upako, baba yangu ni handsome boy.
Kwani kuna mtu mmoja anaumia huko?
Handsome boy. Amen.
Mimi ni handsome, sio handsome?
Handsome, eh?
Baba yangu ni mwelewa, kwanza bado ni kijana mtanashati, very smart.
Very smart.
Yeah.
Amen.
Alafu baba yangu ni tajiri, hata usiku saa 3 saa 5 ukimpigia simu anapokea na
Anapokea na anakuhudumia vizuri.
na anakuhudumia na anakuelekeza cha kufanya.
Unajua kumpata nabii kama mimi, moja ya sifa ya mchungaji anatakiwa kuchunge.
Ni yule ambaye ukipiga simu muda wowote anaweza kurespond kwa uzito.
Amen.
Ila mimi nitarespond zote, ukiona nisumbua ndo tunakosana. Uongo watoto wa baba.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie huyu ni baharia babu.
Huyu ni baharia babu.
Haleluya.
Amen.
Alafu ukiwa kwenye hii madhabahu hakuna mambo mengi. Hakuna mambo mengi. Wewe uwe na utakatifu moyoni, alafu shika kile ambacho baba anakuelekeza, fanya miujiza yako ni nje nje.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna kusengenyana sengenyana, nabii mwenyewe sio msengenyaji. Ndio maana unaweza kuniambia chochote aslani, hakuna atakayejua. Ni mimi na wewe na Yesu tu na madhabahu basi.
Amen.
Hivi naongea na watu hapa na nyuma.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Nimebarikiwa na sasa hivi nimepata sehemu ya restaurant kuanzia Jumamosi ndo nafungua, nishapata vijana wa kuweza kunifanyia kazi.
Unafungua wapi?
Pale pale Tabata Bima.
Chakula.
Chakula
Ya mama ntilia au restaurant ya mgahawa?
Restaurant kimgahawa.
Ya kisasa.
Ya kisasa.
Umenunua vyombo vya kisasa vya
Vyombo nimevikuta pale pale. Baba akaniambia nitakupa na vyombo kuanzia freezer kila kitu na maji na umeme juu yangu.
Kweli?
Kweli.
Kwa hiyo unaanza kupika?
Naanza kupika Jumamosi.
Chakula sahani moja shilingi ngapi? Tutaongea bana. Haleluya.
Amen.
Ukifungua unaweka msafi, huu ni msafi. Weka vitu visafi vitambaa. Unaweza ukaingia sehemu watu wanakula chakula kitambaa ina inzi ya mababu na mabibi. Sema amina. Ukila tu unajua Corolla. Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Amen.
Mungu atende muujiza wako na udumu.
Amen.
Huyu amepokea pesa kwa mkono wa nabii milioni 20.
Yes.
Na wewe upokee zaidi katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua mimi ni nabii wa utajiri.
Sana nabii. Professor Sniper,
Nabii wa Mungu, mshangaze kidogo.
Kuna pesa zinakuja.
Amen.
Kuna pesa zinakuja.
Professor.
Not give up.
Amina.
Usikate tamaa.
Amina baba.
Sawa?
Amina baba.
Kabla kufika tarehe 28 mwezi huu.
Amina baba.
Utajua kwamba mimi ni nabii the sniper wa.
Amen.
Yes sir.
Baba ananiambia anakuletea msaada kutoka sehemu ambako akili yako haijawahi kutegemea.
Amen.
Vitu vyote ambavyo vilikuwa vimechelewa, Mungu ameviachilia kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amina baba.
Nataka uringe na baraka za Bwana katika jina la Yesu. Hivi naweza nikaongea na mtu?
Yes sir. Professor Sniper.
Sema mimi nakuba.
Hey, amen.
Sema mimi nakuba nisikie.
Ay.
Usikate tamaa.
Amen.
Press. Sukuma.
Yes.
Sukuma tena.
Amen.
Na kusukuma. na kusukuma tena.
Amina baba. Amina baba.
Kila ambacho nilikutabiria hapa.
Amina baba.
Yes.
Mungu sio mwanadamu atasema uongo.
Amina baba.
Amekiachilia kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Baba.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.